Nimesikia hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza na balaa na hatari na balaa mpira pesa.
Mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda. Hatari, hatari.
E bwana, mambo vipi? Mambo sio mengi sana, kama ambavyo mnajua, Jumapili tarehe 18 saa 10 kamili tuna jambo letu, na kawaida Simba tunapokuwa na jambo letu hasa la kimataifa, lazima tufanye amsha mitaani ili watu wote wajue ya kwamba Simba ana kitu anaenda kukifanya siku chache zijazo. Kwa kutambua hilo, hii leo tukasema tuanze shughuli yetu kunako tawi dume, tawi kongwe, tawi maarufu, tawi la mjini katikati, tawi la mpira pesa. Lakini tumekuwa tukifanya hivi, tumewahi kufanya na terminal pale stendi. Kama ambavyo niliwahi kusema, huu utakuwa ni mwendelezo. Leo mpira pesa, mechi nyingine ikija tutaangalia tawi jingine, na hii itakuwa inasambaa nchi nzima. Tutafika Chalinze, tutafika Kibaha, tutafika Mkuranga, tutafika Morogoro. Ili mradi tu kuna wanasimba, basi lazima tukafanya amsha amsha. Tukiwa nyumbani hatuendi kucheza kinyonge, hatuendi kufanya mechi yetu kinyonge, hatuingii kimya kimya. Lazima wapinzani wajue kwamba wamefika Tanzania, wameingia Dar es Salaam, wanakutana na mnyama. Kwa hiyo lazima tuanze balaa kuanzia siku chache kabla mechi kuelekea kwenye mechi yenyewe. Tulifanya balaa kubwa Lilongwe, Malawi. Wa Malawi wanajua na wameona tofauti ya timu zao na timu yetu. Na hivi ndivyo Simba tunahitaji kufanya kwenye kila mechi zetu. Katika nchi zote ambazo inafikika kiurahisi, Simba tutaenda na tutafanya balaa mitaani. Lakini tukija hapa nyumbani ndio tunafanya balaa kubwa lenyewe kabisa. Mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mechi ya kwanza imeshamalizika, ushindi mnono mabao 2-0, lakini tunasema hatujamaliza. Tunakwenda kumalizia shughuli Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lakini hatutaweza peke yetu kwenda kuimalizia shughuli hii pasina support, pasina kuungwa mkono na pasina dua za wanasimba wote. Na ndiyo maana tunapita pita mitaani kuomba baraka za wanasimba, kuomba support za wanasimba. Tuwaambie wanasimba, siku ya Jumapili sio siku ya kukaa nyumbani, ni siku ya kila mwanasimba kukutana uwanja Benjamin Mkapa, twende tukamalizie jambo letu. Nyasa Big Bullets, kila mmoja aliona mchezo nyumbani kwao ulikuwa ni mgumu, lakini kwa ubora wetu tukaweza kupata matokeo, tukapata ushindi. Wataingia kwenye mechi ya Jumapili wakiwa na hasira. Ulimnywa mtu kwao goli 2, akaja nyumbani akarudisha. Safari hii inyeshe, safari hii inyeshe, lichomoke, iwe mchana iwe usiku, Nyasa Big Bullets hapindui nyumbani. Tuna kikosi imara, wenyewe mmekiona kuanzia mechi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi, mechi ya Prison, kila mmoja ameona ubora kikosi chetu ukiongozwa na mwamba kabisa Juma Mgunda. Niseme tu ya kwamba Simba imewaka, Simba imekolea moto, na Jumapili tunakwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Lakini
Napambana na Simba yangu najipa pole.
Napambana na Simba yangu najipa pole hiyo.
Napambana na Simba yangu najipa pole.
Napambana na Simba yangu nalipa pole hiyo.
Napambana na Simba yangu najipa pole.
Napambana na Simba yangu najipa pole hiyo.
Mchawi ndugu aliyetumwa, mchawi